Pale Mwanaidi alichelewa kujibu. Baadaye akamfuatilia kwa nyuma yake akamwambia, Mwanaidi, nataka ujibu swali la English. Pale Mwanaidi hakuweza kujibu. Kilichofanyika, akaanza kumchapa mgongoni na bakora. Pale Mwanaidi alichojitetea akanyosha kidole. Akamwambia mwalimu, usinipige, najisikia vibaya. Mwalimu akaanza kuhamaki, sitaki kuninyoosha kidole, sitaki ushauri wowote kuniambia kuwa eti unaumwa, eti sijui unajitetea hivi, sitaki. Akaanza kumchapa, kumchapa, kumchapa. Wenzie wote wamejinamia. Kilichofanyika pale, ile bakora ikamtoka, ikadondoka kwa mbali. Yeye pale akaamua kumpiga mangumi humu na makofi sehemu za kichwa. Akawa anampiga, anampiga yule mtoto, kawa tu amesimama anasikilizia uamuzi wa mwenyewe mwalimu. Alivyompiga akaona nimetosheka, akamwambia toka nje. Mwanaidi akatoka nje. Alivyotoka nje akawa anaelekea njia ya chooni, akadondoka. Alivyodondoka wenzie wakaenda kuripoti, Mwanaidi amedondoka. Wakasema nendeni mkambebe. Wakambeba wakampeleka ofisini. Baada ya hapo Mwanaidi akaendelea tu hajaamka, kama yani amezimia. Wamekaa kwenye saa 6 na dakika zake, kama napigiwa simu, sababu mimi nina shughuli zangu za kupika chekechea, kuwapikia wanafunzi. Napigiwa simu, wewe ni mzazi wa Mwanaidi? Nikamwambia saa ndio, ni mimi. Huku mwanao kadondoka ana homa, kwa hiyo njoo ufanye mpango uende naye hospitali. Asante. Bosi wangu wa pale akaita pikipiki. Nikachukua pikipiki nikaenda Sabasaba. Nilipofika nikaambia yupo ofisini amelala. Nilipomwangalia mwanangu tu anahema tu kwa mbali. Basi pale walimu hayaniambia ukweli na wanafunzi wameshindwa kusema, waliogopa. Wakanisaidia kumbeba, wakambeba mwenzenu, wakambeba, akamuingiza kwenye bodaboda, akamwagamia yule bodaboda. Tukafika nyumbani, nikamwomba kaka wa nyumba ya pili, akambeba, akamuingiza, akamlaza hapa ukumbini. Nikamtomasha, Mwanaidi nini wewe? Asemi. Mwanaidi nini? Asemi. Nikabeba maji kawa ninamwagia mwagia hivi. Nilivyomwagia maji ndo alivyoamka sasa, kaanza kulia. Alivyolia pale ananiambia, mama, nimepigwa leo, sijapigwa hata kwa siku shuleni kama alivyonipiga mwalimu Masimbuko. Kwa sababu gani? Sema nimeshindwa kujibu swali la English.
Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoani Mtwara linapenda kutoa taarifa kuhusiana na tukio la kifo cha mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Sabasaba kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 1 usiku huko katika hospitali ya rufaa ya Ligula iliyoko wilayani Mtwara na mkoa wa Mtwara, mwanafunzi anaitwa Mwanaidi Ali Omari, ana umri wa miaka 16, kabila lake ni Mwera, dini yake ni Muislamu. Huyu ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari ya Sabasaba iliyopo Mtwara mjini. Alifariki dunia wakati akiendelea na matibabu. Mwili wa marehemu ulifanyiwa uchunguzi wa kitabibu na daktari na kubaini kuwa chanzo cha kifo kimetokana na bleed disorder, yaani kuvuja damu nyingi isiyoganda ambayo ilikuwa inatoka kwenye eneo la fizi za mdomoni mwake, kitendo kilichopelekea kupoteza damu nyingi na kusababisha kifo chake. Kwa mujibu wa daktari ni kwamba ugonjwa huu husababishwa na saratani ya damu. Mwili wa marehemu umekabidhiwa kwa ndugu za marehemu kwa taratibu za mazishi. Mpaka sasa hakuna mtuhumiwa aliyekamata kuhusiana na tukio hili. Awali tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 12 jioni, Baba mzazi wa marehemu alifika katika kituo cha polisi cha Mtwara na kutoa taarifa ya kwamba binti yake ambaye kwa sasa ni marehemu anaumwa sana na kwamba kuumwa kwake kumesababishwa na tukio la tarehe 20 mwezi wa 10 2022, ambapo majira ya saa 3 za asubuhi katika shule ya sekondari ya Sabasaba ambapo alikuwa anasoma marehemu, mwalimu anaitwa Kalole Emmanuel Masumbuko akiwa darasani anafundisha, alitoa adhabu ya viboko kwa wanafunzi walioshindwa kujibu vizuri maswali yake, ambapo na marehemu alikuwa ni mmojawapo. Lakini baada ya tukio hilo la tarehe 20 mwezi wa 10 2022, maisha yaliendelea kama kawaida. Binti aliendelea na kufanya shughuli zake za kawaida hadi jana alipofikwa na umauti.